بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu cha Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwat al-iman, katika maudhui yetu ya Jumaa ya leo tutajiuliza swali na insha Allah taala tupate majibu ndani ya khutba kama hii, swali ambayo kwamba wengi wetu wana hamu nalo. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kufanya kitu kama hicho, lakini mtu pengine kwa udhaifu wake ama kutofahamu kwake ama kutojua kwake asijue ni vipi nitafikia kutekeleza amri ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama hii. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika maamrisho makubwa aliyotuamrisha, katika maamrisho adhimu aliyotuamrisha, katika tabia njema za juu aliyotufungulia milango ya tabia zingine zote kufuata baadaye, ni kuwafanyia wema wazazi wetu wawili. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu, baada ya kutuamrisha sisi kufanya tauhid, kutofanya shirki, kumpwekesha yeye kwa ibada, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, baada ya kuwa Mola kuhukumu na kuamrisha kuwa asiabudiwe mwingine isipokuwa yeye peke yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, akatuamrisha amri ya pili, akatuambia wa bil walidaini ihsana, akatuamrisha kuwafanyia wema wazazi wetu wawili. Na walid kwa Kiarabu ni mama, walid kwa Kiarabu ni baba. Ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema wabil walidaini. Taona katika aya nyingine Mola Subhanahu wa Ta'ala asema walwalidatu. Zote hii kuonyesha kuwa mama ni mzazi amekuzaa na baba ni mzazi amekuzaa, na wote wawili ukisema walid mama na walid baba, yote yakubali Kiarabu. Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha baada ya kusifanye shirki umfanyie wema wazazi wako wawili. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatutanabahisha alipoanza kusema madhambi makubwa makubwa, akasema ala unabbiukum bi akbaril kabair, madhambi yale ambayo kwamba ni madhambi katika kabair, katika madhambi makubwa. Mola Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia baada ya kusema al-ishraku billah, akasema wa uququl walidain. Baada ya kutuambia kuwa dhambi kubwa ni mtu kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, nasallallahu salama, mtu kutoka katika aqida, mtu kuitakidi kuna Mola mwingine, mtu kuitakidi katika dunia kama hii kuna mwingine mwenye kuathiri, mwingine mwenye kunufaisha na kudhuru sio kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa pili, Mola Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtaja akasema ni kufanyia ubaya wazazi. Hapa tayari ili utambue ubaya wa huququl walidain, tambua na jambo lilofungamanishwa nalo. Wakitajwa watu wazuri, ukitajwa wewe katika watu wazuri daraja fulani, ina maana na wewe umekaribia kuwa kama wao. Ukitajwa katika watu waovu, ina maana wewe umekaribia kuwa katika mtu mwovu kama wao. Kwa hivyo ikitajwa huququl walidain baada al-ishraku billah, ya kuonyesha uovu wa huquq, kuwa Mola baada ishrak billah, Mtume akatuambia huququl walidain, kuwafanyia ubaya wazazi wawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi, ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhatu Allah fi sakhati alwalidain, radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, ama katika riwaya nyingine ridha Rabb, yani radhi za Mola aliyotuumba sisi, radhi zake ziko katika wewe kuwafanyia radhi wazazi wako wawili, na hasira zake Mola Subhanahu wa Ta'ala ziko katika wewe kuwafanyia hasira wazazi wako wawili. Hapa tayari na hadithi ziko nyingi na aya ziko nyingi kufahamisha utukufu na umuhimu wa wazazi wawili, lakini sio lengo la khutba hii. Sio wengi tunajua fadhila za wazazi, umuhimu wao, lakini khutba hii leo tunataka tuangalie practically ni vitu gani wewe Watakaniwa pengine wafanya hujui kama ni makosa wafanya wazazi wako, pengine hufanyi hujui kama nikifanya hii itakuwa ni wema nikimfanya mzazi wangu. Kwa hivyo tuangalie sulukiyat, akhlaqiyat, practical things ambazo kwamba ukifanya itakuwa ima wafanya wema ama wafanya uovu kwa wazazi wako wawili. Maanake hadithi ziko nyingi, na Mola Subhanahu wa Ta'ala mpaka kuweka radhi zake katika radhi za wazazi. Mola amesema ridha, Mtume amesema ridha Allahu fi ridha alwalidain. Ukishamridhisha mzazi wako, Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi na wewe. Na ukimuudhi mzazi wako, usitafute mlango wa kumwingilia Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mamako na babako wako radhi na wewe. Hata kama mzazi wako si Muislamu, hata kama ni Muislamu ni mlevi au atakapokuwa, lakini tafuta vipi utamridhisha mamako na babako. Mtume atuambia katika, Mola atuambia katika Qur'ani, wa in jahadaka ala an tushrika bi shay'an fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Ukiwa amekuamrisha kumshirikisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo siwasikize, lakini pamoja na kutowasikiza, kaa nao kwa uzuri, kaa nao kwa wema, usiwajibu kwa kuwa wewe hujui, wewe ni mushrik, wewe hutambui dini yetu, wewe ungekuwa umesilimu ungetambua. Lakini mjibu kwa majibu mazuri, asa aone akhlaq za Kiislamu zimemfanya mtoto wangu kunitii mimi hata kama namamrisha kinyume na mafunzo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ama masahaba watuambia, ulama watuambia, ikiwa umealikwa na mamako, mathalan amekwambia nyumbani, umekwenda nyumbani umefunga wewe sunna siku ya Jumatatu, siku ya Alhamisi, 6 Shawwal. Ukifika nyumbani mamako kwambia, mwanangu, kunywa kahawa, kunywa kula kadha, kula kitu kadha, mamako akwambia kwa furaha. Ulama wakwambia fungua kumsikiza mamako au babako, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia thawabu za kufunga na thawabu za kumfanyia wema wazazi wako. Ungekuwa unaendelea kufunga ungeandikiwa thawabu za kufunga peke yake, lakini utakula kwanza utashiba, faida ya kwanza. Pili, thawabu za kufunga utaandikiwa. Tatu, na thawabu nyingine ya kuwa umemfanyia wema mzazi wako. Lakini hapa nikiwa wewe kweli ulikuwa ni mkweli wafunga, si wewe kutegesha jua wacha nitienie na mamangu ataniambia kula. Yatakana uwe sadiq ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, kuwa mkweli katika unachokifanya wewe. Isipokuwa ikiwa atakuamrisha katika maasi. Mmoja katika masahaba alimwambia Mtume, ya Rasulullah, mamangu anikataza kutoa kuswali, nisiswali. Mungu akateremsha, wa in jahadaka ala an tushrika bi shay'an fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Ukuamrisha usiswali, haifai kumsikiza, swala ni faradhi. Usifunge Ramadhani, haifai kumsikiza. Lakini akwambia lewa, usilewe, sema urongo, usiseme, lakini mjibu kwa vizuri, lakini kaa naye kwa vizuri, lakini usimuinulie sauti. Hapa ndio wasahibhuma fi dunya ma'rufa. Sulukiyat, tuanze moja baada ya pili mpaka atakapojaliwa Mola Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia. Katika suluk muhimu sana mtu kuamiliana na mama ama na baba. Kitu cha kwanza ni kutoinulia mamako babako sauti. Maanake Mola alipotaja ile uchache wa uquq asema wala taqul lahuma uffin, usionyeshe kutoridhika hata kama hukutamka, uso wako usikunje mbele ya wazazi wako. Amekwambia mke wako ni kadhaa, amekwambia ndugu yako ni kadhaa, mtoto wako ni kadhaa, usionyeshe katika uso wako saini ya kuwa wewe hukuridhika na maneno yake. Pokea meseji yake itakayokuwa kwa bashasha, pokea kwa furaha, pokea kwa taadhima, pokea huku waheshimu kuwa haya ni maoni ya mamangu au babangu. Kisha ikiwa ni kinyume ya sawa, si sawa, tafuta namna kumweleza huku sauti yako bado iko chini, huku sauti yako wanyenyekea mamako babako. Leo tumefika wakati tuwajadiliana na baba zetu, tuwajadiliana na mama zetu kama kwamba ni saizi yako. Pengine ukatoka katika sitting room ukasema namshinda mimi, yani ukatoka wajifakhiri kuwa umemshinda mamako katika mazungumzo, ama ushinda babako katika mjadala. Yani wewe uko proud kuwa wewe umemnyamazisha babako, uko proud mnyamazisha mamako. Na hapo tutazungumza nasaha mimi mwenyewe binafsi juu yangu na kila Muislamu ambaye kwamba ajua ana mzazi wake. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi wazazi wetu na alokufa Mungu Subhanahu wa Ta'ala warahamu. Almuhimu ni kuwa wala taqul lahuma uffin, usionyeshe kutoridhika, usijadiliane na mzazi wako hata kama waona una haki. Tafuta mwingine, ami yako, tafuta mtu mzima amweleze haki kama ile. Lakini kama waweza kumweleza wewe kwa uzuri, Isifike wewe kufanya mjadala mpaka kujiona wewe uko na fakhri kuwa mimi babangu namnyamazisha, mamangu namnyamazisha. Na hii imeenea katika nyumba zetu sote. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi, atuongoze. Jambo la pili, twafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na binti yake Fatima kuwa mzazi wako anapoingia nyumbani kwako umsimamie. Mzazi wako anapoingia nyumbani kwako uende umwamkie. Anapoingia nyumbani kwako umshumu mkono wake ama kichwa chake. Anapoingia nyumbani kwako umkundulie majlisi yako na yeye apate kukaa. Haya ndio yalikuwa mafunzo baina Fatima na babake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuambiwa na Mungu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Role model wetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na role model katika watoto kufanya wema wazazi ni Fatima na ndugu zake radhiallahu anhum ajma'in. Kwa hivyo angalia Mtume aliishi vipi na watoto wake. Sayyidatina Aisha radhiallahu anha atueleza katika hadithi, na Aisha ni mke mwenza wa mamake Fatima. Fatima mamake ni Khadija, Aisha ni mke mwenzake. Yani kitabia kibinadamu atakuwa ana wivu na huyu mtoto wa mke mwenzangu, hatoeleza mazuri yake, ndio kibinadamu alivyo. Lakini hakufanya tabia za kibinadamu zikashinda amri ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakushindwa na ubinadamu wake kufanya maasi, akaeleza wema wa Fatima mbele ya maswahaba, akasema sijaona mtu, ma raaitu ahadan, sijaona yoyote ashbaha samtan, ambaye kwamba amekamilika katika utu wake na tabia njema zake katika kumfuata babake, hadiyan wa, yani wa khuluqan wa hadithan wa kalaman, katika kuzungumza kwake, mwendo wake, tabia zake, sijaona mtu aliyofanana na Mtume kama Fatima radhiallahu anha. Akasema kanat, huyu Fatima alikuwa idha dakhala alaiha, akimwingilia babake katika nyumba yake, mfano babake Mtume amekwenda kumtembelea mtoto wake Fatima, asema qamat Fatima wa aqbala ilayhi, akamkabili babake, wa qabbala yadahu, akamshuma mkono wake. Kwanza amemsimamia, pili akamshuma mkono wake ama kichwa chake, kisha huku uso wake una furaha, huku akamkundulia majlis, akamwambia babake akae. Na kinyume vile vile Aisha katika hadithi akasema, na vile vile babake Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa akiingiliwa na Fatima radhiallahu anha, Mtume baba lakini amwinukia binti yake, amwinukia kwa mahaba, mtoto amwinukia baba kwa taadhima na heshima, baba amwinukia mtoto kwa mahaba na shauku na matamanio. Baba amwinukia Fatima na yeye amkubali, amkabili, amkumbatie na amshume kichwa chake na amkaribishe na azungumze na yeye. Leo sisi nyumbani kwetu mtoto babake akiingia, kama yuangalia TV bado ashughuliki, hajui kama kuna mtu ameingia, pengine mlango afunguliwe na mfanye kazi, kama ataka kitu amwambie fanye kazi. Wewe mtoto umekaa uangalia TV ama watumia kompyuta ama watumia simu, na ukiambiwa simama babako ameingia, usema ni bid'a. Haifai kumsimamia mtu, anasema Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akwambia ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhatullah fi sakhati alwalidain. Leo wewe wasema ukimsimamia babako ni shirki, ukimsimamia mamako ni shirki, ukimshumu mkono haifai, si katika akhlaq za Kiislamu. Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ametueleza kuwa malaika walimsujudia binadamu, wasajada almalaikatu kulluhum ajma'in, wamemsujudia baba yetu Adam. Sijda inaweza kuwa ni ibada na inaweza kuwa ni ya ta'dhim na heshima. Leo ukiingia kotini lazima utainamisha kichwa, useme ni shirki, utasema ni heshima, ni protocol, ni kanuni za sheria. Lakini wewe katika moyo wako huko kuwa huyu jaji ndio Mungu, wewe umefanya kwa heshima ya sheria zilizowekwa. Lakini babako, mamako alokuzaa wewe au mwalimu wako, utaona ni shirki, utaambiwa ni bid'a. Kwa hivyo ukaona afadhali nisimsimamie. Adabu ni kuketi, babako ameingia, wewe ukaendelea kuketi. Hapa ndo mambo yamekuja yakabadilika, kichwa chini maguu juu. Akhlaq, tulipoacha mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Fatima na babake na baba na mtoto wake Fatima, tukaanza kuambiwa mafunzo yanayotoka ambayo kwamba si katika miji ya Kiislamu, kuwa mtu kila watu wote ni sawa sawa, mpaka wewe ufike pengine babako wamuita kwa jina lake sawa sawa kama mtu mwingine, kama ni Saidi, ni fulani, ni fulani, wamuita kama ambaye kama rafiki yako yote yule. Kwa hivyo katika adab ni kuwa wewe babako akiingia katika majlis umsimamie. Bali Nabii Yusuf alisujudiwa yeye na babake na mamake na ndugu zake wengine. Yote hii ni sijida ya taadhima. Sasa sijida ni haramu, lakini wewe msimamie babako.
Msimamie mamako, mshumu mkono wake, muonyeshe mahaba katika kumpokea nyumbani kwako. Tabia ya pili ama ya tatu, kwa baada ya kusema usimuinulie sauti, umpokee nyumbani kwako kwa kumtanguliza na kumsimamia na kumshumu mkono na kumsalimia vizuri. Tabia nyingine ni kuwa wewe ikiwa watembea, Sayyidina Abu Hurairah radhiallahu anhu aliona watu wawili watembea, akamwita mmoja, mmoja ni mtu mzima, mmoja ni kijana. Akamwita yule mdogo, akamwambia ma hadha minka, huyu unatembea naye ni nani kwako, ni nani kwako wewe? Yani how is he related to you? Huyu kwako wewe ni nani? Wamwitaje? Ni baba, ni ammi, ni mjomba, ni rafiki, ni nani wako huyu? Yule kijana akamwambia huyo ni babangu. Sayyidina Abu Hurairah akamwambia chukua nasiha tatu hizi, usitembee mbele yake, wala usimwite kwa jina lake, wala usikae mahali kabla yake. Ukitembea kama tembea na mama au baba, na hii yaenda kwa yote mtu mzima, ammi, mjombako, usiwe wewe atembea na yeye uko mbele uko nyuma. Kwa dharura, pengine kuna hatari mbele, kama Sayyidina Abubakar alikuwa kaa mbele ya Mtume, lakini kwa hatari ya kuogopa mshale usije ukampata Mtume mpate yeye. Wakati walikuwa wakitoka hijra kwenda Maka kwenda Madina, Sayyidina Abubakar yuko safari na Mtume, mara yuko mbele, mara yuko kulia, mara kushoto, mara nyuma. Akienda mbele si kumdharau Mtume, ni kumprotect Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe ikiwa utapita mbele ya babako mamako kumlinda babako, hiyo ni taadhima na ainu taadhim ni hiyo. Lakini katika hali ya kawaida watembea na mama, watembea na baba, usiwe mbele katika kutembea. Sema ima utembee naye pamoja ama uwe nyuma yake. Usimuite kwa jina lake Said fulan fulan, bali umuite kwa jina la taadhim, Sayyidul Walid, Sayyidati, Malikati, Amirati. Wewe mke wako utampa maneno yote mazuri, mume wako utampa maneno yote mazuri, babako na mamako waliokulea huwezi kumpa maneno mazuri. Utaambiwa haifai kumwita mtu sayyidi. Sayyidi Mungu pekee subhanahu wa ta'ala. Babako mpe maneno ya kumwita ambaye kwamba aone kuwa kweli mimi naheshimiwa mtoto wangu. Vile vile mamako aone mimi mtoto wangu aniheshimu. Usikae mahali kabla babako kukaa, usikae mahali kabla mamako kukaa. Wewe umekaa, umeingia mahali nafasi ndogo, wewe umetangulia kuketi, babako bado amesimama, mamako bado amesimama. Na hapa yaingia kwa kila ambaye kwamba astahiki taadhima, kakako mkubwa, ammi yako na wengine. Usikae kabla ya kukaa, wala tajlis qablahu, amwambia usikae kabla yake. Na hata kusimama pia, ikiwa mko katika majlis, babako bado amekaa, wewe wasimama katika majlis kama ile. Kwa hivyo haya yote ni katika akhlaqiyat na sulukiyat ambapo kwamba ukifuata utakuwa wafuata vipi utamtendea babako, vipi utakuwa bar, vipi utawafanya wazazi wako wawe radhi na wewe, vipi utawafurahisha wazazi wako wawili. Baada hapa uangalie ukiingia nyumbani, umempata mamako, babako, pengine sana sana mama ashughulika na kukuandalia wewe chakula. Wewe kijana, hata kama ni mwanamume, umeingia nyumbani mamako kwa jikoni, usiende ukakaa umeshika simu usubiri mamako akuwekee kila kitu kama ambaye ni maid wako wewe. Inuka, hata kama hujui kupika, nenda tu jikoni, yani wazungumza naye, wamsemesha, vipi leo umeshindaje? Yani angalau aone wewe wa appreciate ile effort yake ya kuchangamkia, ya kufanya, kupikia na kuwekea. Ashapika, wewe kuweka ushindwa kuweka. Ushakula, kuondoa ushindwa kuondoa. Bali amekuwekea amesahau kijiko, manta kijiko. Huoni haya? Insan kabir, baligh. Haya yote ni katika tabia ambazo kwamba leo ukiambiwa mtu fanya atakwambia haya mambo yamepitwa na wakati, mambo kwamba mamangu mwingine pengine hata haelewi kama ni sawa hivyo. Wewe wafanya taabudan lillahi subhanahu wa ta'ala, wafanya muqtadiyan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wafanya ukimfuata mtume na mafundisho yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiingia nyumbani, mamako akuandalia, babako akushughulikia, kakako, dadako, inuka na wewe ufanye chochote cha ku appreciate, kumshughulikia na kuingia. Bali asli katika adabu za kuingia nyumbani, ukiwa umtembelea mamako usimtembelee mkono mtupu. Waenda nyumbani wewe umeoa, uko kwako, waenda kwa mamako babako, nenda chochote, iwe chochote utakachokibeba, umebebea ni matunda, ni flower, chochote ambacho kwamba itakuwa wajua mamangu haangalii kiwango, angalia nani ameleta. Inaweza kuwa ni kitu kidogo sana, lakini mama haangalii umeleta nini, angalia ni nani ameleta, angalia kwa nini ameleta, huyu anipenda, huyu anikumbuka. Leo kuna watu aishi mji mmoja na mamake, ipite wiki, ipite siku, siku ya pili, wiki asimtembelee mamake.
Ahaq mamako jioni na asubuhi umtembelee kila siku. Umtembelee huwezi basi kwa siku mbili tatu mara moja. Hukuweza kabisa wiki mara moja. Uko mbali, hata communication kwa simu. Leo wewe waweza kuspend masaa 8 kwa siku kwa simu, lakini masaa 8 yote hayo yako kwa watu wengine, marafiki na kazi. Mamako na babako hawana wakati na wewe. Na tukisema kumtembelea, aweza kuwa amekufa, tembelee makaburini, tembelee maziarani. Leo watu Idi mpaka Idi ndio kumkaa mamake na babake. Tena huyo hajambo, Idi mpaka Idi. Wengine hata ukiambia babako anziko wapi hajui, mamako anziko wapi hajui, pengine wengine hajui kaburi. Mwingine kama muulize fulani ndo alikuweko, fulani aulizwe wewe babako, mamako aulizwe fulani, wewe ulikuwa wapi akizikwa, wewe ulikuwa wapi kaburi lake likipotea? Ma hadha albir wa ma hadhihi sadaja ma hadhihi safala, ni kuanguka aina gani huku, kuwa wewe kumtupa mamako ambaye kwamba amekulea, amekuangalia, akikutunga kama kichupa usivundike. Leo wewe amekuwa yeye ama ameshatangulia mbele ya haki, kumtupa, kutomjali, huna habari na yeye kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutufundisha hivyo. Kwa hivyo uwe wewe katika akhlaqiyat zako kumtembelea mamako, kumjulia kwa simu, ukimwendea uende na chochote chochote, hata kama ni mchanga, beba mpelekee mamako, lakini atajua mimi ninatoka, mtoto wangu amekuja, ameniletea chochote, ameniletea. Ukiingia nyumbani, kama ni wakati umeswadif ni wakula, kula na yeye pamoja. Si kila siku utakula naye, kula na yeye, na usipeleke mkono kabla hajapeleka mkono wake. Usiangalie chakula kabla hajakiangalia yeye, bali ikiwezekana mlishe mamako, hakuna makosa. Hii ndio hub, hii ndio ihtiram, hii ndio taadhim. Leo watu wajua kulishana ni mume na mke peke yake, mlishe mamako. Wasoko Waislamu au magharibi wamekuja wakafunga love, hub ni baina mume na mke peke yake, ambapo hub ni kitu adhim, kitu jalil, kitu kabir. Hub wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, hub wewe na mtume wako sallallahu alaihi wasallam, hub wewe na mitume wengine, hub wewe na masahaba, hub na ahlul bait, hub wewe na ulama, hub na salihin, hub wewe na mamako aliyokuwa sababu wewe kuzaliwa, hub na babako. Hayo yote ni mapenzi. Mapenzi si kuambia na mtu mke na mke wala magirlfriend na boyfriend peke yake, yote ni mapenzi. Umlishe mamako, umuonyeshe kuwa pengine mara ya kwanza ataona ni strange, hajazoea, lakini mara ya pili, ya tatu atazoea na atafurahi. Leo wewe humlishi mzima, akiwa mgonjwa utamlisha? Amelala kitandani, utafutia mfanyakazi, utamwandika kazi, yeye atakuwa amsafishe pampers zake, amwangalie mambo yake. Huna time na yeye, una shughuli muhimu kuliko mamako na babako. Pengine mama ni mama, akaandikiwa mfanyakazi wa kiume ndio kumwangalia mama. Inna lillahi wa inna ilaihi. Huyu ndo amvalishe nguo, ndo amuogeshe, ampeleke chooni. Mamako umemzaa wewe, amejistiri miaka yote, leo ameshindwa kujistiri, ataka wewe mtoto wake umstiri, amwekea mwanamume mfanyakazi amstiri mamako. Iweje mama huyu amewaangalia nyinyi ndugu mkiwa watano sita, leo nyinyi sita mwashinda kumwangalia mama mmoja? Nyinyi 10 mmezaliwa, amewaangalia nyote kwa tabu na hali na mali, leo nyinyi 10 nyote mwashinda kumwangalia mzazi mmoja. Kwa hivyo chunga ndugu yangu Muislamu, hakika ukiwafanya wema wazazi wako utapata radhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwafanya wema wazazi utaingia peponi. Ukiwafanya wema wazazi utaitikiwa dua zako. Ukiwafanya wema wazazi utaongezewa katika umri wako. Ukiwafanya wema wazazi utazidishiwa katika riziki zako. Ukiwafanya wema wazazi utasamehewa madhambi yako. Kumfanya wema mzazi ni sababu ya madhambi kusamehewa. Mmoja katika masahaba alimwingilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema sahaba, dakhala rajulun, alikuja sahaba akaingia kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ataitu dhanban adhiman, nimekwenda nikakosea nikafanya madhambi makubwa. Amesema dhambi kubwa, na anayesema ni sahaba, na sahaba ni mkubwa. Si kama mimi na wewe leo ukifanya dhambi ndogo utaona, utafanya dhambi kubwa utaona si dhambi yoyote. Lakini huyu ni sahaba, anaposema dhamban adhiman amaanisha maana alkalima, amefanya dhambi kubwa. Lakini ukubwa wa dhambi kama hii, Mtume hakumwambia, akamwambia mamako, unaye mama yuko hai? Sahaba akamwambia la, amekufa. Akamwambia unaye khala, yani mama mdogo ambaye kwamba ni khalati yako? Akamwambia naam. Akamwambia fabirraha, ama ahsin ilaiha, mfanyie wema khalati yako. Khalati si mama. Ndio Waarabu wakasema alkhala bimanzilatil walida, mamako mdogo, yani khalati yako ni kama mamako aliyokuzaa wewe, ni kama mama aliyokuzaa wewe kwa heshima yake na taadhima yake. Kwa hivyo akaambiwa ikiwa unaye mamako mdogo fanyie wema, yani ukimfanya wema mzazi wako Au khalati yako au shangazi yako, na huko madhambi yako. Leo wengi wetu ukiwa na shida, ukiwa na madhambi, ukiwa na tabu, waenda watoa sadaka, waenda wafunga, waswali salatul haja, pengine utafanya sampuli ya taa tofauti tofauti, lakini wengi hatujui kama wewe ukimfanyia wema mzazi ama katika manzila ya mzazi ni sababu pia madhambi yako kusamehewa, ni sababu wewe kupata haja zako, ni sababu kubarikiwa katika umri wako, ni sababu maisha yako kukutengenea kuwa mazuri. Kwa hivyo hii zote ni sababu zake zinakuja baada birrul walidain. Haya ndo akhlaqiyat na sulukiyat tunaoamrishwa na dini yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuamrisha, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia alipozungumza kuhusu Musa na mamake, asema kay taqarra ainuha wala tahzan. Aliporudishiwa Nabii Musa kwa mamake, Mola asema lengo kuturudishiwa nini? Ili asihuzunike mamake Musa. Mungu hataki kumhuzunisha mama, wewe wataka kumhuzunisha mamako. Leo wangapi sisi waingia nyumbani, watoka wamhuzunisha mamako, babako, wala hujali, na watoka na waenda walala, siku ya pili umeamka vizuri, huna wasiwasi wowote, huna yani dhiki yoyote katika moyo wako. Mamako amelala hana radhi na wewe, babako amelala na hasira, wewe umelala huna wasiwasi. Kisha waamka waenda kazini, wataraji kazi zako zibarikiwe, waenda katika masomo yako wataraji kufaulu, na mamako amelala na hasira na wewe. Kawaida mtu kukosa, yani kutofahamu kutokea, sauti mara nyingine kupanda, yatokea kibinadamu, lakini fanya bidii. Ukimhuzunisha mama au baba, usilale siku isimalizike mpaka urudi umombe msamaha mamako, hata kama ilikuwa sababu ni yeye. Ikiwa wewe waambiwa ukiomba msamaha kwa mtu yoyote mwingine aliyekukosea wewe, waongeza daraja na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaif mama na baba, mtu wa kawaida tu mmekosana, wewe ndio ukamfuata kuomba msamaha kwa Mungu, wazidi nini daraja. Kaif mama na baba ni darajat na rifaat, utainuliwa mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na manazil utapandishwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usilale mamako. Leo imekuwa kinyume, mama mtoto ndiye amemuudhi, lakini mama atakwenda kuanza kuomba, basi maana mtoto amekataa kula, kesho amesema mimi si basi, ndio amekataa kula usiku, amekataa kadha, amekataa kadha, mama ndo atoke aende chumbani kwa mtoto aombe mtoto wake msamaha. Yani qulibat almawazin ra'san ala aqib, mambo yamegeuka juu chini. Ilikuwa mtoto afuate mama, sasa nataka mtoto afuate mama, yufuata mtoto, bado mtoto yuaringa, bado hataki kujibu, hataki kuitikia. Ila aina nadhhabu, tuenda wapi? Tuelekea wapi na akhlaq kama hizi katika manyumba yetu? Tutaraji mujtamaa wetu uwe mzuri, kisha tutaraji mvua inyeshe, tutaraji riziki ziwe, mambo ya rahisi, tutaraji viongozi wazuri. Sisi wenyewe katika manyumba yetu hatusimamishi sheria ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatufuati mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo fanya bidii katika nyumbani kwako, kwa mamako na babako. Ikiwa wewe mamako babako umemkosea, fanya bidii usilale usiku ule mpaka umerudi kwa msamaha kwa babako na mamako. Fanya bidii utake radhi kwa mamako na babako, na hupotezi, bali kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaongeza daraja na heshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika akhlaqiyat na sulukiyat alitufundisha kuwa, tumesema kuwa akikuamrisha maasi usifate. Na mara sana sana challenge nyingi zatokea mama na mke wako, baba na mke wako, akwambia kama humwachi siko radhi na wewe, kama huyu huyu siko radhi na wewe. Haya yote yanategemea kulingana babako ni nani, mamako ni nani. Si mzazi yoyote utamsikiza katika mambo kama haya. Sahaba Saidina Abdullah ibn Umar alikuwa na mke wake, akawa ampenda sana mke wake. Saidina Umar ibn Khattab akawa hampendi mke wa Saidina Abdullah ibn Umar, na kutompenda kwake si kwa sababu ya sura zake ama ni yake, yani kwa kuwa kuna kitu ameona tabia fulani kwa mtoto wake pengine imefichika, akawa yeye hamtaki yule mke kwa mtoto wake, amwambia amwache. Saidina Abdullah ibn Umar akaenda kwa Mtume, yuko hai bado, akamwambia babangu ananiambia nimwache mke wangu. Mtume akamwambia msikize babako. Kama nini? Msikize babako. Ikatokea baadaye wakati wa ulama madhahib al-arba'a, Said Imam Ahmad bin Hanbal, akaja mtu vile vile kesi kama hiyo, akamwambia babangu ananiambia mwache mke wako. Saidina Ahmad bin Hanbal akamwambia usimwache mke wako na babako keti naye kwa vizuri. Akamwambia lakini Mtume alimwambia Umar hivi, akamwambia ikiwa babako ni kama Umar mwache mke wako. Ikiwa babako ni kama Saidina Umar kwa hikma yake, babako ni kama Saidina Umar kwa kupeleleza kwake vizuri, babako ni kama Saidina Umar kwa kujua madhara ya talaka, Ajua mambo yote, kisha akakwambia umwache, basi fanya. Lakini kama wako ni hawa mababa, yani ni ile trend iliyoko, wewe fanye wema, msikize, lakini mke wako kaa naye, usimwache. Kwa hivyo na haya yote ni mtu vipi utakuwa na hikma huku mke wako yuko radhi, huku babako na mamako wako radhi, bila kuleta contradiction, bila kugongana, bila kueleza kwamba lazima nampenda huyo ama nampenda huyo. Mahaba hayapimiki, hakuna badili ya mama wala hakuna badili ya baba, lakini kila mmoja ana mahali pake katika kupendwa, ana mahali pake katika taadhima, ana mahali pake katika heshima. Kwa hivyo ikiwa wewe una wazazi wako wawili, wachunge, isiwe sababu leo wewe waweza ukaenda mtu pengine mashallah Mungu amemjalia na uwezo, lakini ukienda kutembea babake anapokaa, mamake anapokaa, utashangaa usema huyu ndio babake kweli huyu, ama alimlea tu? Hata yule mlea hafai kumfanya hivyo. Lakini utashangaa vipi watu babake nyumbani kwake majlis iko vipi, nyumba iko vipi, entrance iko vipi, babake amechoka, hawezi tena kushughulika la mama. Wewe mtoto ndio ubadilishie, kama ni mattress umbadilishie mapazia, yani ushughulike kama yeye alivyokuangalia ukiwa mdogo, hujijui ni mchafu wa kusafisha, na wewe muangalie sasa mtu mzima, mfanyie wema, umridhishe, iwe babako ndio mlango kuja peponi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema katika hadithi, alwalidu awsatu abwabil janna, ama alwalidu awsatu, anasema kuwa baba au mama, wote wawili, baba na mama ndio mlango. Ukisema awsatu maana yake ahsanu, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, yani sisi ndio ahsanul umam, sisi ndio umma bora katika umma wote. Alwalidu awsatu abwabil janna, kwa maana baba na mama ndio mlango mzuri zaidi ambao kwamba waweza kuingia nao wapi? Peponi. Ndio Mtume akasema katika hadithi nyingine alipoitikia amin katika zile dua akipanda mimbar, akasema mtu ambaye kwamba amempata mamake na babake hai kisha hawakumuingiza wapi? Peponi. Leo wewe mamako na babako wako hai, lakini huna habari na wao, na wakifa hutakuwa na habari na wao, kwa sababu Mtume sallam atufundisha hata baada ya kufa, atuambia katika wema wa babako akishakufa ni ukumbuke siku yake ya kufa, umfanyie sadaka, ukumbuke silat arham wake, ndugu zake wale wanaohusiana nao, uendelee kuwafanyia wema, rafiki zake, hata jamaa zake, rafiki zake ambao kwamba alikuwa akikaa nao kwa vizuri na wewe ukae nao kwa vizuri, bali na ahadi zake alizokuwa azma anazo. Babako alikuwa anataka kujenga msikiti, babako alikuwa anataka kufungua madrasa, babako alikuwa apenda khairi fulani, hakuwafikiwa kufanya, fanya wewe kwa niaba yake na mamake. Leo hata baba kuwa na nia, baba atawata chake nijengewe msikiti, atawata chake ninunuliwe madrasa, nifanywe kisima, watoto watazipora. Nikimalizia, yule mmoja alikuwa mama akamewata pesa atakujenga msikiti, akamwambia yule anayemsaidia kujenga, akamwambia mimi nataka msikiti huu iwe mali yangu peke yake. Akamwambia sawa. Akamwambia wako watu usaidia, sema sitaki kusaidia, nataka mali yangu peke yake nimalize msikiti huu. Mama mwenyewe kwa na pesa ya kutosha, kaendelea yuendelea, ikifika msikiti karibu kumalizika, bado finishing touches tu, pengine madirisha nini, mama akafariki. Mama akifariki hakuacha watoto ambao kwamba wakumrithi, ameacha wajukuu watoto wa kike ambao asili si wa kurithi, lakini ikawa wao ndio wako mali wanao wao. Wakaambiwa mama yenu alikuwa na azma baba yenu kufanya msikiti huu, na sisi tuweza kutafuta wafadhili wengine wakamaliza, lakini tutaka ile nia yake itimie vile vile. Muonaje mkamalizia msikiti ukamalizika? Akasema ile amefanya yeye tosha, kila mmoja na amali yake. Yule contractor akasema afadhali yule mama angezaa mawe, ungeongeza bloki ama angezaa mbao ukamaliza ile dirisha. Si afadhali bila shaka, mtoto ni mtoto, lakini tunazungumza uovu aliofanya. Wewe hukujenga na chako, lakini chake amewacha, hutaki kufanyia kile kazi. Kwa hivyo tuchunge sana. Leo wewe ukafanya wema wowote, ikiwa mamako na babako hawana furaha na wewe, hawana wema na wewe, basi ujue huna pepo yoyote, huna mafanikio yoyote. Mama na baba ndio miftahul khairat fi dunya wal akhirah, muslimaini mushrikaini, wawe ni Waislamu wawe ni mushrikina, mama na baba ndio kila kitu. Mola ametuamrisha hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hivyo. Kwa hivyo tushikamane na mafunzo ya Mtume, tuishi katika manyumba yetu na heshima ya wazazi. Leo wallahi mashtaka mengi baada ya mashtaka ya mume na mke ni mashtaka ya watoto na wazazi.
Mama atakupiga simu yualia, mtoto wake amwambia wewe mkorofi, wewe si chochote, wewe huna maana kwa mtoto. Ainua sauti siku kiwa mjadala kumtukana mamake, pengine amvunjie vyombo vyake nyumbani. Yote nini? Aona marafiki ndio bora, aona fulani ndio bora, aona huu ndio uume. Uume ushamako uume, nenda barabarani kafanya kazi uisha uume wako, nenda kashindana na wanaume wenzako. Mamako mnyonge amekulea leo, uisha uume kumvunjia vyombo vyake nyumbani, leo kumnyanyasa mamako, kumwonyesha udhaifu nyumbani kwake, kumpigia watoto. Yani yote hii kama mtu ameandikiwa shakawa ni shaqi, ni shaqi. Ikiwa wewe wafanya haya, chunga ndugu yangu, su al-khatima. Fanya bidii urudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na Mola ni mkarimu. Nafanya bidii urudi kwa mamako, na mama zetu ni wakarimu. Alhamdulillah, utafanya uovu wako wote, mama ukienda wake atakusamehe. Utafanya uovu wote, na hata akikataa kusamehe, wewe fanya tena msamaha, mtendee wema. Asa Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukweli wako na nia yako atakufanyia mwisho wa kusamehe. Hata kama kwambia usije kwangu wewe, wewe fanya namna yote, hata kama utampa mtu mwingine, bana hizi peleke mangu asijue kama ni mimi. Yaani unaweza kwambia mangu hataki mimi niende. Wewe umefanya makosa, mama hakufanya bila sababu. Wewe tafuta namna, hata kama utamfikishia kheri zako kupitia watu wengine, lakini kheri zako zimfikie mamako. Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku mimi kwanza na sote kuwafanyia wazazi wetu. Na naona haya mimi najijua mwenyewe kwa wazazi wangu, Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisamehe, na sote Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku kuwafanyia wema wazazi wetu, walioko hai awahifadhi, awape afya, na waliokufa Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu. Na kila mama anayelala usiku akilia mtoto wake anaofanya mabaya, Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampoze moyo wake, amregeshe mtoto wake huku akifurahi, asiyejua mtoto wake wengine hata hajui mtoto wake yuko wapi. Imagine wewe waishi mtoto wako hujui yuko wapi, hujui alala wapi, hujui washinda nini wala nini, na siku pengine amechukuliwa, yeye mwenyewe ameamua hivi. Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaregeshe watoto kwa wazazi wao, awaunganishe, atufungamanishe na wazazi wetu, atujalie saada ya dunia na saada akhira. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin.